Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni katibu wa chama cha UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ametupilia mbali matamshi na kauli ama tetezi ambazo zimekuwa zikienea kwamba kuna mgawanyiko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Cleophas Malala ambaye amezungumza baada ya kufika mbele ya kamati ya mazungumzo ambayo inaendesha mazungumzo baina ya serikali na upinzani. Aidha, Malala ametupilia mbali tetezi za baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa ambao wanasema kwamba kuna mgomo baridi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Malala, anasema kwamba Kenya Kwanza wako na umoja na wanafanya kazi kwa pamoja na hakuna mgomo baridi ambao unaendelea kushuhudiwa ndani ya Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakifichua kwamba sasa kuna migogoro ambayo inaendelea ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, haswa kuhusiana na masuala ya vyama, ambapo taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya wale ambao ni viongozi ndani ya Kenya Kwanza ambao wanalazimishwa kuweza kuhamisha vyama vyao na kujiunga na chama cha UDA. Lakini hii leo yule ambaye ni katibu wa UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ametupilia mbali tetesi hizo akisema kwamba UDA kiko imara na vilevile Kenya Kwanza wako imara na hawana njama yoyote ama hakuna mgogoro wote ambao unashuhudiwa ndani ya chama hicho. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba mambo yako sawa ndani ya chama cha Kenya Kwanza na chama cha UDA kwa ujumla, ama kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii?